Pacome, devant vous, c'est les journalistes ici en Tanzanie. Je veux savoir comment tu te sens après avoir Young Africans qualifié pour la quart de finale et comment vous partez en Égypte pour regarder la chance de encore être le premier dans votre groupe.
Bon, je pense que c'est déjà positif et de se qualifier en quart de finale parce que c'était pas évident parce qu'on était dans une poule très difficile et nous avons perdu le premier match, donc et c'était un peu difficile. Et hier, et, pardon, et avant-hier, on a fait le miracle de gagner l'équipe, une belle équipe de Belouizdad et qui nous a envoyé directement en quart de finale. Et nous partons en Égypte avec le même objectif. Pourquoi ne pas gagner le Al Ahly pour être premier de cette poule, pour avoir encore d'autres échéances pour nous-mêmes aussi. Donc moi, je suis très heureux de partir en Égypte pour le match.
Haikuwa rahisi sana, special katika mechi ya kwanza ambapo tulicheza ugenini dhidi ya CR Belouizdad Algeria na tulipopoteza mchezo. Na mchezo wetu wa juzi siku ya Jumamosi ni kama miujiza tu kuifunga CR Belouizdad. Maandalizi ya mwalimu ndo yaliyotusaidia sisi kupata matokeo na tunaelekea Misri sio tu kwa ajili ya kuhitimisha mashindano, lakini tunaelekea Egypt kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwanza ili tuweze kukamilisha kundi.
Atuambie labda ni kwa namna gani mechi ilikuwa ngumu mpaka kufuzu. Kwa taarifa zilisema siku ya mechi aliumia, na mpaka mechi ugumu wake ulikuwa.
Il dit que un jour avant le match, vous étiez blessé, injury. Et puis comment était trop trop difficile de jouer contre CR Belouizdad et avoir prendre les 3 points et gagner les 4 buts.
Bon, je pense que c'est la volonté de Dieu, ouais. J'étais blessé à la veille du match, mais j'ai pas fait l'entraînement de la veille du match parce que j'étais un peu touché à la cuisse. Et je suis entré et j'ai prié. Je pense que je pouvais pas laisser mes amis, je pouvais pas laisser le club, le corps, toutes ces personnes qui m'aiment. Et puis c'était mon jour aussi, donc il fallait que je force cette blessure. Et c'est ce que j'ai fait. Et ça suffit après le résultat.
Niliumia siku moja kabla mchezo, nilijisikia vibaya sana. Nikiwaza afisa habari alifanya kazi kubwa sana kuwaita mashabiki, wanachama, na ukizingatia ilikuwa siku yangu maalum. Nilivyokuwa nawaangalia wachezaji, roho ilikuwa inaniuma sana sana. Nilikuwa sina jinsi zaidi ya kujikusanya mimi pamoja na nguvu zangu, na nilimtanguliza Mungu akaniamsha salama. Nikauambia uongozi kwamba niko vizuri sana, naweza kuendelea na mazoezi ama na mchezo uliofuata, na namshukuru Mungu niliamka vizuri. Kilichobaki ni historia na nadhani wote tulikishuhudia.
Shukrani.
Merci beaucoup.
Hapa Tanzania kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wenu dhidi ya Al Ahly. Tuambie, wewe ni daktari ambaye unajua wachezaji afya yao ikoje, tuambie hali ya kikosi mpaka sasa kiafya ikoje?
Mpaka sasa wachezaji wote ambao tunasafiri nao wako sawa, isipokuwa mchezaji mmoja ambaye taarifa yake ishatolewa mapema, Mauya, ambaye ana shida kidogo ya misuli, nyama za misuli, lakini anaendelea na matibabu. Tunapoondoka tunamwacha yeye akiendelea na matibabu hapa. Wachezaji wengine wote wako sawa. Max ana shida kidogo kwenye mkono, alikatwa wakati anacheza uwanjani, alishashonwa, lakini sasa hivi yuko sawa na tunategemea kuwa naye pia. Kwa hiyo so far wachezaji wenye majeruhi ni hao wawili, mmoja ambaye atabaki, mmoja tutaenda naye kwa sababu ni majeruhi ambayo bado anaweza kaendelea na majukumu yake ya kawaida bila shida yoyote.
Baada ya kusafiri kutoka hapa Tanzania kwenda kule Misri, kiafya sasa unadhani utakuwa na program gani ili kuhakikisha wachezaji siku ya mechi wanakuwa vizuri?
Tuna program mbalimbali za recovery kwa ajili ya kusaidia kuweka ile utayari wa mwili na fitness yao kutokuingiliwa na uchovu wa safari, mechi mfululizo. Kwa hiyo tuna products ambazo tunakuwa nazo na baadhi ya treatment ambazo tunawafanyia tunapofika hotelini, tunapofika kabla ya mazoezi na baada ya mazoezi. Yote hii ni kusaidia kuwafanya wawe na utayari na kuondoa ile tunasema fatigue kwa hao wachezaji.
Dokta, tumesikia kwamba kuna taarifa kabla ya mchezo wa Pacome kuwa sawa kiafya.
Nadhani mlimuona amecheza na alicheza vizuri sana. So hata kama kwa kuna taarifa au kuna kitu ambacho kinasababisha awe hivyo, nadhani kilikuwa kimekuwa taken care of na ndio maana aliweza kucheza vizuri.
Kwenye kikosi chako ni nani ambaye majeruhi amebaki?
Nimeshasema ni hao wawili, ni mmoja ambaye ni Zawadi Mauya ambaye atabaki, lakini wengine wote tunaenda nao.
Asante.